Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina naitwa Tausi Mndela, natokea Kimara, ni kwenye kituo cha Taarifa na Maarifa, kata ya Saranga. Mimi msisitizo wangu, yani ninachonelea kwanza hii Gender Club ienezwe mashuleni kutokana na visa ambavyo nilivyovisikia. Nadhani Jumatano iliyopita tukawa kama nimefunguka kidogo kuelimishwa kwa jamani, kweli tunaona watoto wetu wengine tunawapeleka kwenye school bus, lakini pia tunaona ni salama, lakini bado sio salama. Kwa hiyo nikaanzia mimi kwangu mwenyewe kwa wajukuu zangu, nikaongea na binti yangu, nikamwambia jamani, nilopata moja mbili tatu. Kwa hiyo hata watoto wanapopeleka shule uangalie kwenye hayo usafiri. Akasema ni sawa. Hata mimi mwanangu huyu mwingine wa darasa la pili alikuwa akiondoka na school bus anapanda na wenzao ameshakuipo, lakini wakati wa kurudi nilivyogundua anakuwa yuko yeye wa mwisho. Sasa nilichokionelea nikaenda kuongea na uongozi wa usafiri, nikamwambia naomba mwanangu wakati wa kwenda aende na basi ile, kurudi arudi na ile ambayo ninapita njia japo inapita ndefu, lakini najua. Akasema kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia hapana, nitatiwa mimi wasiwasi kutokana ni wa mwisho, anaweza akafika saa 12, 12 na nusu, ikanitia mimi hofu, lakini nikawa na maana yangu. Sasa wakati namueleza hivyo, kumbe naye aliyapata, ilikuwa wiki hiyo hiyo Jumapili iliyopita. Hii nani ina maana wanaoenda mashuleni hawa kwenda kufuatilia shule kama inakuwaje, unaona watu wana yani uongozi wa shule na shule yenyewe inavyokuwa, unaona. Sasa pale ikabidi baada ya kukaa kikao na walimu na wakawaomba wakae na wazazi. Sasa walivyoitwa wazazi kukaa nao, ikabidi wakamwambia jamani, sisi huwa tunatembelea mashuleni, lakini mashuleni kuna mambo ya ajabu. Na sisi tumekuja hapa, nyinyi kama mna jambo lolote, na ndio maana tumekaa na nyinyi tu wazazi. Walimu tumeshamalizana nao na tumetembelea tukaona shule iko vipi. Tumeshatembea shule mbalimbali. Zingine wakaita X, wakatoa visimnani, yani maswala, mambo yaliyotokea na nini, lakini wakaja Muhimbili wakaitaja moja kwa moja Muhimbili au wakaguzi wa shule. Naona? Basi wakasema Muhimbili tumeenda tukakuta changamoto. Unaona? Kuna mtoto mmoja kadogo kidogo kakawa kanalia. Sasa mbona huyu analia? Mwalimu akasema huyu anadeka sana. Wewe unalia nini? Akasema eti kapigwa kidogo kwenye makalio, yeye analia. Mmoja yule mkaguzi akamwita pembeni yule mtoto. Alipomwita pembeni akakaa naye kama rafiki kumdadisi na nini, akasema ni kweli kuna fulani kila anaponipiga matakoni kumbe ananiashiria niende wapi? Chooni. Unaona? Akanifanyia kitendo moja mbili tatu. Sasa nikienda chooni na yeye na kwanza naambia omba ruhusa. Naye akinipiga tena sheria niombe ruhusa kwa mwalimu. Nikiomba ruhusa naye kama dakika moja mbili anaomba ruhusa, anamfuata kule yule mtoto ambaye kidogo mdogo yeye amemzidi umri. Kwa hiyo na mwingine naye anakuja. Sasa wale wakiingia chooni akimfanyia kile kitendo, mwingine anaangalia usalama, unaona? Akitoka yeye anaingia mwingine. Unaona? Anafanya akimaliza anaondoka. Kwa hiyo hali imetokea, nadhani alikuwa anaogopa hata kuongea nyumbani. Huwezi kujua labda nyumbani naye akiongea vuguvugu la moto, akienda shule anaogopa moto unawaka kwa walimu. Kwa hiyo yule mtoto anakaa kimya. Sasa akamwambia nani amekutendea? Ikabidi fulani. Fulani ikabidi atafutwe aitwe. Wakakaa naye wakaguzi kumuuliza, akasema ni kweli. Mimi nafanya hivyo kutokana na mimi nafanyiwa. Unafanyiwa na nani? Na mjomba wangu. Unaona? Na mjomba wangu ananishikia kichwa, anasema ukisema nitakuua, hutamuona mzazi wako wala nini, ndio dunia ya bye bye. Kwa hiyo nimeshafanyiwa muda mrefu. Sasa wale wakaguzi ikabidi waite uongozi wa shule wakae nao. Baada ya kukaa nao ikabidi wampeleke yule mtoto kijana hospitali. Kwenda kwa kweli amekuta ameharibika vibaya mno. Unaona? Kwa hiyo nina maana hiyo kwamba hii Gender Club mashuleni kwa kweli ina muhimu sana. Maana yule mtoto kusema nyumbani anaogopa ni wakali. Kuja shuleni anaogopa. Unaona? Kwa hiyo anakatiwa lakini anaumia. Na yule mwingine kwa vile yeye anafanyiwa inamuuma, analipiza kwa mwenzake. Unaona? Lakini kungekuwa na Gender Club mashuleni wanaelimishwa, mtoto anajua afungukie wapi. Waambie ukifanyiwa hivi usiogope, funguka, ongea, nenda sehemu fulani utasaidiwa. Unaona? Alafu hapo kwa hiyo shule ambayo ulienda hiyo wajukuu zangu wanasoma, wakakuta pale darasani kuna mtoto, yani mwalimu anaingia darasani wakamkuta kainamia yule mtoto amelala. Akamwambia mbona huyu mtoto amelala? Akasema huyo ni mvivu mvivu ndio alivyo. Mwalimu anaendelea. Sasa yule mkaguzi mmoja kumsogelea kumwangalia mtoto, kwa kweli ana homa joto kali sana. Akamwambia mbona anatetemeka huyu anaumwa? Ndio ikabidi wamchukue wakamlaza kwenye kigodoro kwenye chumba fulani ambao walichokatia waliofanyia mkutano wale. Kwa sababu namuona mtoto alilala, huyu mtoto nimemkuta hapa ana homa kali. Lakini mwalimu hakumjali, anasema ni mvivu.
Kwa hiyo hata walimu wenyewe kweli watakiwa wapatiwe elimu. Ina maana hawana ukaribu na watoto, unaona? Na wewe mzazi na ukija nyumbani huna ukaribu wa mtoto, unaona? Kwa kweli ukali hausaidii. Kweli kuna kitu kingine unatakiwa uwe mkali kwa mtoto, lakini wakati mwingine mfanye kama rafiki, ndio anaweza akawa akafunguka yule mtoto. Kwa hiyo unaweza kukuta hata watoto wanaendelea kuharibika, nyumbani kuongea wanaogopa, shuleni wanaogopa. Kwa hiyo ndio
Naitwa Celestina Gabriel Mapunda, ni mkazi wa kata Mabibo, mtaa wa Kanuni. Hizi siku 16 za kupinga ukatili mimi naizungumzia kwamba kwanza niongelee jeshi la polisi. Unaenda na muhanga kwa jeshi la polisi, labda mtoto amebakwa. Ukifika pale kwamba chukua Pepsi kwanza wewe kupeleka hospitali, wakati yule mlengwa yupo nyumbani. Ina maana tukishampeleka mtoto hospitali mpaka tukishaenda kurudi kule, yule anakuwa anapata taarifa afanya nini? Anakuwa anatoroka. Naomba jeshi la polisi kwa hilo wajipange. Pili, hospitali. Unampeleka mtoto mhanga hospitali, labda umekurupuka tu una shilingi 100, bila pesa mtoto apate mahitaji yoyote. Hapimwi, hapewi dawa, hapewi kitu chochote. Sababu hawa sisi alitukuta watoto walibakwa, tunakwenda polisi, tunapewa Pepsi, nendeni kwanza mkamtibie mtoto. Ukirudi ukienda hospitali wanataka nini? Pesa. Kwa mimi katika napenda sana kuambia serikali wajitahidi sana kwenye wizara ya afya. Wasipojitahidi ili swala la ukatili litazidi kuendelea. Kutakuwa na watu wengine alizao ni maskini, hawana pesa. Atakuwa anafanya tukio anajifikiria, nikimpeleka mwanangu hospitali pesa sina. Kuna baadhi ya wengine walilala, walikwenda siku ya pili yake, tayari tushapoteza ushahidi pale. Na kingine nipende kuzungumzia siku 16 za ukatili. Kuna tukio lilitokea, mtoto alipigwa. Mtoto alipopigwa kaitwa, nikaenda. Unajua kuna swala lingine unaweza ukalichukulia ukalipeleka moja kwa moja polisi au wapi, lingine unaweza kulitolea tu ushauri au kampa elimu mzazi akaelewa. Mtoto alipigwa kweli, mtoto alipigwa, anampiga kila siku. Nilivyoitwa kweli nikaenda pale, nikakutana mwenye nyumba yake, akanieleza hivyo, kaenda kwa mjumbe akaeleza hivyo. Bahati nzuri yule mama baada ya kumpa elimu na yeye alifunguka. Kumbe huko nyuma utotoni kwake alishafanywa ukatili na baba yake mzazi. Sasa baba mimi alikuwa ananipiga sana mpaka sasa hivi na maalama. Kwa hiyo mimi nikimwona mtoto wangu akifanya kitu kidogo tu anajikuta.
Asante. Kwa jina naitwa Neofita Kunambi, ni mkazi wa Mabibo. Katika hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, mimi hapa niongelee kuhusu mazingira. Kwa mfano, mimi mwenyewe nina kesi ambayo ipo Urafiki, nina mtoto ambaye naishi naye nyumbani kwangu kipindi hiki, anafanya mtihani wa form 4. Amefukuzwa na baba yake mzazi, alimfukuza usiku toka naye kama wiki ya pili sasa. Kamfukuza usiku, lakini baba yule mama alianza kukimbia kipigo pale nyumbani, akaondoka mtoto mdogo, kaacha wengine wawili ambao wanasoma sekondari, mwingine form 2, mwingine form 1, mwingine yuko Mabibo hapa. Basi alivyokimbia yule baba akawa anaishi peke yake na wale watoto wale, akawa anaacha hela pale anapika chakula. Baadaye baba akaja akabadilika, akasema kwamba mama kule nyumbani aliko Mbeya anatuma sumu kuja kuwapa majirani, majirani wanawapa watoto ili wampikie baba yao. Kwa nini mkipika chakula chenu ni kila mimi natapika? Kwa nini? Sasa alikuwa anazungumza hayo akiwa baada ya kumuita sasa polisi kule Urafiki. Maana aliulizwa, wewe unasema kwamba watoto hawa wanapewa sumu na mama yao, na wewe huyu binti kisha kuwa mkubwa na anaye chumba kimoja, na huyo mmoja kakimbia pia kwa ajili ya kipigo toka mama kakimbia kipigo na wewe kipigo. Wewe kwa daktari ulienda kupima chakula hicho ukakuta kweli kina sumu? Ah, hapana, sijaenda mimi, nilitumia tu dawa zingine. Mtoto akasema kwamba hizo dawa anazotumia ana mganga wake ambaye anampa dawa, na mimi ndo mchemshaji wa hizo dawa kila siku. Namchemsha baba dawa hii, baba anakunywa. Yule askari akasema kwamba sasa kama ingekuwa mwanao huyu unasema nakupikia sumu, hiyo tiba alikuwa anakuchemshia, si wewe ndio ulikuwa unamkabidhi? Si wewe ulimwamini? Unaona? Kwa hiyo maana ni jinsi gani kwamba hata baba mwenyewe naye hajali kwamba nina mtoto nimemweka sehemu fulani. Baada ya mimi kusema kwamba polisi kusema kwamba basi endelea kumuhifadhi, polisi yani kazi yao ni kusema kwamba wewe endelea kumuhifadhi, hawakupi senti 5 wala nini. Wao wasema kwamba akimaliza mtihani wake wa form 4 tufanye mpango tumsafirishe na yeye aende kwa mama yake Mbeya, lakini hapo hakuna kusema kwamba watakupa nini wala nini. Na baba na yeye simu nianze kumpigia mimi, mwenzetu, mbona kimya vipi? Ah, mama unajua mvua zimenyesha sana, juisi na maji baridi, unajua kwamba sasa hivi hayauziki. Yaani napata shida, hata hela sina. Nikamwambia mimi sitaki hela yako, nakutaka wewe uje umuone mwanao anaendelea vipi. Hata kuja kumuona tu, asa mimi nikija mikono mitupu. Nikasema yani bora uje hata mikono mitupu.
Mwanao naye anaamini kwamba baba kweli bado niko naye sambamba. Kulikoni usivyokuja kabisa. Hivi sasa hivi naingia wiki ya tatu anafanya mtihani yule mtoto, pua ya baba yake sijaiona. Hata kupiga simu zaidi ya simu napiga mimi. Nasubiri amalizie hapo, tutawasiliana na uongozi wa urafiki tujue tunamsafirisha vipi kwenda kwao mbele.
Kwa majina naitwa Roda Mdoe, natokea Makorongoni, kata ya Makorongoni. Huduma bado sio stahiki. Kwa mfano mimi mwenyewe kuna mdada wa kazi ambaye tulimsaidia kwenye mwezi kama wa 7 hivi kama sikosei. Yule dada alikuwa anafanya kazi za ndani, lakini katika malipo yake walikuwa wamemtengenezea njama ya kutaka kumdhulumu. Na ukiangalia ule mshahara ulikuwa ni mkubwa, japokuwa walikuwa wamewekeana mkataba na bosi wake. Wakawa wamemtengenezea issue. Baada ya ile issue kutoa hela katika huduma hizi za kifedha zikaleta mgogoro na shemeji yake. Matokeo yake yule mwenye huduma akasema inabidi muende kituo cha polisi Magomeni. Sasa kutokana yule binti kwenda pale Magomeni, huduma ikawa sio rafiki kwake yani. Ikabidi pale akaambiwa kwamba hizo pesa akabidhi pale, alafu kuna karatasi ile ambayo inatakiwa uandike zile fedha zako ambazo umekabidhi pale. Yeye baada ya kuandika vile vitu na kuwapigia watu ambao wakuweza kumsaidia jamaa zake na nini, wakaenda pale kumwekea dhamana na nini. Kwa vile ule utaratibu wa pale haufahamu, polisi wao ndo wanaojua, kama ameondoka bila kuchukua ile nani yake, yani kama ushahidi kwamba mimi nilikabidhi kiasi fulani na amewekewa dhamana. Baada ya siku ya pili kupewa taarifa, tukaenda kumsaidia bosi wake. Baada ya sisi kumpigia, akawa yani kwanza amekuja kwa muda utaka yeye mwenyewe, alafu alikuwa anajua kwa sababu yeye ana uwezo wa kifedha ingeweza kumdhulumu, yani ungeweza kumfanya yule dada wanavyojua wao. Lakini baada ya sisi kwenda pale kumsaidia, wale baada ya kuona vile wakaona mbona amekuja na kundi kubwa hivi. Yule bosi alipofika akasema yeye hahitaji masuala ya kesi na nini na nini, wakawa wamemkabidhi zile fedha zake. Lakini katika zile fedha alivyokabidhiwa kuna kiasi fulani cha fedha kilipungua. Unaona, ikabidi katika kuuliza pale na nini na ile karatasi, kwa sababu alikuwa hajachukua, polisi wakasema ni hizo hizo sijui nini na nini. Baadaye tukamshawishi tukamwambia basi kwa vile zimepunguzwa kidogo, ilikuwa kama kwenye milioni 1, ikawa imepunguzwa kama kwenye shilingi kama 30,000 na basi kutokana na huduma yenyewe na yeye haelewi pale, tukawa tuna kipingamizi. Kwa hiyo ni hivyo, huduma sio stahiki kwa kweli.
Swala mawili kwamba sisi wote tunatoka kwenye vituo vya taarifa na maarifa. Kwa hivyo kabla hatujasema twende Kisarawe au popote pale, lakini hebu tuanzie kwenye ile mitaa yetu, tujiorganize sisi tulioko kwenye vituo, tutoe mafunzo kama alivyosema dada pale kwenye vilinge mbalimbali vya wamama wafanyabiashara ndogo ndogo, kuna walioko sokoni. Bahati nzuri hapa tuna kwa Mabibo, hapa tuna masoko mengi, Ubungo tuna masoko mengi. Kwa hiyo tutoe elimu kule kwenye vijiwe vya bodaboda na kadhalika na kadhalika. Maanake unaweza ukasema twende Kisarawe, mwingine hana nauli lakini anatamani kwenda, lakini kutembea mtaa kwa mtaa maeneo uliopo inakuwa ni rahisi. Swala la pili, kwenda mashuleni, shule za msingi na sekondari. Kuna dada hapa alitoa angalizo zuri sana kwenye hizi shule ambazo kuna sekondari hapo alafu kuna primary. Kwa hiyo wale wakubwa wanakuja kuwakatili hawa watoto wadogo. Kwa hiyo tukatoe nani na pia tukijiunga nao kusema kwamba kupata huo ujumbe wao halafu tukaendelea kusambaza taarifa itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu mashuleni huko kuna vitu vya ajabu sana vinatokea. Lakini kwa sisi kituo cha taarifa na maarifa Kimara tumeshaanza kupitia vituo vya bodaboda, tumeanza kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Wengi wengi vijana waliokaa barabarani wanasema kwamba hawajui. Kwa hiyo tumekuwa tunapita tukitoa elimu sehemu moja na nyingine kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Lakini kwa wale wa mama ni kwa vipi tutakuwa karibu na watoto wetu ili kusudi kufahamu mambo yanayotokea kwa mtoto, kwa sababu wakati mwingine tunajifanya tuko bize, mtoto anafanyiwa ukatili siku ya tatu ya nne ndio unakuja kugundua, wakati muda ambao alitakiwa achekiwe haupo, lakini pia kuwa karibu nao ili kuzuia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.